Kali. Emi. Wewe.
Niambie mami.
Uko wapi mami?
Tuko pamoja, tuko pamoja, ehe.
Yaani shosti huko kutupia picha. Ila hii ndio nimekubali. Wewe una nini?
Hamna, niko poa.
Hapana. Hauko sawa. Ninavyokujua mimi wewe. Ni tatizo.
Mami, ni mambo kidogo nikwambie ni rafiki yangu. Shoga yangu kuna mwanaume nampenda. Nampenda. Nikwambia nampenda namaanisha.
Acha bwana.
Lakini cha ajabu atambui hisia zangu.
Du, sasa yeye anajua kama unampenda?
Hata sijui kama anafahamu hilo.
Au muonyesha ishara gani labda?
Nimejitahidi mami, lakini haonyeshi kama ananipenda. Afu navyosikia ana mke.
Ni upi huyo?
Loki.
Ah. Kumbe Loki huyu muuza mkaa.
Jamani, kwa mnamfahamu?
Sasa simjue Loki.
Ndio huyo. Nampenda lakini
Sasa unashindwa nini kumwambia?
naanzaje mama? Naanzaje kimfano, naanzaje?
Unatakiwa mchane mama. Chane mistari. Yaani mistari unajua kwanza mzuri. Hebu ukijiangalia mtoto macho. Mtoto lips pana hiyo. Unashindwa na nini? Eh? Fate mama. Mchane mistari mama.
Siwezi.
Fanya. Fanya mama, ukishindwa ndio tutajua tutafanya kitu gani.
Mambo.
Mrembo, safi. Mambo vipi?
Poa, nipime basi.
Jamani, uonekane kama chuzi ya samaki.
Na kile nikija pa maneno, nipimie mkaa bwana.
Maneno jamani. Nakupimia. Pimia mkate.
Usiniwekee basi chenga, mbona nikamkaa chenga?
Hamna bwana. Wewe kila siku nalalamika kulalamika, lakini mimi nakupimia mkaa mzuri. Ona bwana. Ona. Niongeza.
Hapo ndo umeniongeza. Ai.
Unajua?
Hapa, shika.
Ah, hiyo sijali. Hiyo vitu vidogo sana.
Sasa hela mkaa jamani.
Vitu vidogo na sio hivi tu. Mimi kila siku nakwambia, unajua ukienda sawa na mimi, vitu kama mkaa vile vidogo.
Kwa hiyo umenipa bure.
Mimi nimekupa.
Kwa kila siku nakuja.
Wewe kila siku njoo ila uende sawa na mimi bwana. Umeona bwana? Unajua mtoto wewe.
Haya. Waege.
Mtoto wewe, kwa pipi wewe ningekuwa shoza meno. Na mtoto kama ungekuwa nalio nyama yako ungekuwa gharama kubwa sana wewe. Maana kila nakuangalia mtoto najiuliza, au Mungu siku ya Jumapili wewe? Maana Jumapili hata Mungu mwenyewe anakuwa kazi. Na inaonekana Mungu wakati anakumba wewe alikuwa kashiba. Hey, mtoto wewe.
Nataka hela yangu, nataka hela yangu. Sitaki mimi, nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Tuongee kwanza mama. Tuongee basi.
Hamna, wewe mkaangu wote nimekuwekea yangu ulipi?
Tuongee basi kwanza.
Utanipa hela yangu nakwambia.
Nakupa ndio.
Utanipa hela. Nataka hela yangu nakwambia, nataka hela yangu, nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Nakupa mama.
Nataka hela yangu.
Shemeji vipi?
Nakupa hela.
Miezi mingapi sasa tangia naanza kudai?
Sawa mama, lakini mimi nina matatizo.
Mimi usiniambie matatizo yako mimi yanihusu kitu.
Sasa matatizo sasa hivi.
Bwana nivuruga bwana kijana, nataka hela yangu kijana. Wewe unaomba unataka mimi nataka hela yangu nakwambia mimi siogi na nakaribia mwezi kwa hela yangu.
Basi basi basi.
Basi mama yangu
Sasa kwa nipeleke polisi. Mtaji yenyewe mtaji wetu wa mikopo hapo, mikopo yenyewe nataka hadi fana ndio hii hii. Tangia na mtaji mimi wa mkaa mpaka rais kachunika namna hii hela yangu nataka kunipa.
tunatukana kuelewana mama Nyangwele.
Na kwamba utanipa hela yangu, kwamba utanipa hela yangu, nakwambia utanipa hela yangu.
Usifikie huko mama. Usifikie huko.
Nataka hela yangu.
Usijaze maji mama.
Mimi msiniambie nataka hela yangu.
Usijaze maji kwanza.
Ah, nipeni hela yangu, nipeni hela yangu.
Shemeji kwani hapo una bei gani? Umeuza hapo bila basi mauzo tumpe aibu hii shemeji.
Uza buku.
Una buku? Mkaa ndani umeisha sasa unaambia una buku.
Yaani
Wewe magunia ndani yote shemeji chini imeisha unaambia ndani una buku.
msiniambie Mungu nataka hela yangu.
Naona sio mbona mtu atakaye lake afu unaambia una buku mtu atakaye lake. Ah, yani wewe tena ndo basi.
Nakwambia ni wewe unapotea.
Umeona sasa, umeona sasa mimi ah.
Yaani wewe unapotea, nenda polisi, nenda kuchukua barua kutoka za mitaa, unaenda polisi, nataka hela yangu nimesema hapa.
Nataka hela yangu. Nataka kuchukua barua hivi unavyoniona naenda hivi. Nataka hela yangu.
Sikiza. Usiletee masiara. Naomba usiletee masiara unasikia?
Basi shemeji, hamna kweli mimi shemeji kweli mimi
Hiyo pesa shemeji. Usiletee masiara ujue. Usiletee masiara. Hiyo pesa sasa itakuwa mkao uze buku.
hapa ofisini wewe hujatokea maendeleo. Hebu nyemesi kama
Na siku tatu sijatokea. Nimekuachia magunia mangapi?
mbaya shemeji. Biashara mbaya.
Nimekukosea nini? Uli wewe shemeji bwana. Na kuweka shemeji na kupo. Yaani mimi naibika kutoka kwa kuja nipa buku kweli.
Biashara mbaya.
Kweli mbona nipa buku wewe? Sasa shemeji magunia yote yake mkata shemeji.
Kuna baadhi magunia mengine mvua imenyesha, au sio bwana?
Kwa hiyo mkaa unaenda na maji.
Hamna. Umeyayuka, umekutika kama barafu, kasa barafu.
Wewe kweli akili huna.
Na magunia mengine shemeji, si unajua biashara imekuwa mbaya sasa hivi.
Unanisikia hivi mimi?
Sio
Huo ndio udugu lawama. Hapo sasa ungekuwa tumbo moja na mke wangu ningejua kala saa tumbo moja na mke wangu. Udugu wenyewe mnajuana tu kijijini huko afu unakuja unipa sala mimi hapa.
basi shika buku.
Una akili wote nipaje buku. Sitaki tena nikuone nyumbani kwangu, baki na hiyo buku ndio nauli ya kurudi kwenu kijijini.
Shemeji mimi na hii buku buku yenyewe imekuta kama bahati bwana. Mimi kaja demu wangu hapa Nuru nataka nipe tu. Au sio bwana?
Faza kama ndivyo nakwambia. Kuja kumwomba ndugu yangu hapa anisupport soba yake peleka tunakaa siku mbili.
Nimesikia, nimekuelewa, nimepata kabisa. Na mimi kumzuia hiyo siwezi, lakini sina mamlaka ya kumruhusu aondoke bila kukaa na shangazi zake. Sio, umenielewa hapo? Madamu mtu anajua atokako, siko aendako. Sababu ikitokea jambo jingine tofauti, itabidi shangazi zako nikane.
Lakini mzee, mimi sijaona kitu kibaya hapa mzee wangu. Hii ni safari. Na kama unavyojua mzee wangu mimi mzee.
Ndio.
Na ndio maana tumetanguliza kivuli cha kukwambia ukweli mzee wangu.
Ndio. Ndio.
Sawa, mimi nimeenda salama na nimerudi salama. Mimi sifikiri kama kutakuwa chochote kibaya ambacho kitatokea kati yangu mzee wangu.
Wewe Mungu. Wewe si Mwenyezi Mungu. Ukaona uhakika moja kwa moja unaenda salama na kurudi salama. Lolote linaweza likatokea, hapo mimi nikaonekana mimi sina akili, nikatolewa ujinga.
Lakini mzee, itakuwa wazi kwamba wazazi wao shangazi zangu, dada zangu mimi hawanipendi wala hawanikubali.
Bwana ndugu yangu. Mzee mimi nimemuelewa alichoongea sasa hivi usiku. Ngoja sasa mimi nikapumzike ili tujue mambo mengine mzee. Asante sana.
Lakini sasa mzee, hii nini safari? Safari kumbuka ni kesho.
Kesho tulikuwa tuondoke. Sasa usiku mtaongea saa ngapi na wazazi?
Sawa. Basi sawa, haina shida. Mimi sikusindikizi ndugu yangu kwa sababu saa hizi kuna baadhi ya nguo zangu nataka nizipige pasi kwa sababu ya safari.
Tafadhali. Nishakwambia. Ngoja niongee na shangazi zako. Hamna cha kupiga pasi wala kunyosha. Hilo wewe ndio unalifikiria. Mimi siwezi katoa tu maamuzi peke yangu.
Sasa unaongea na shangazi, mimi kesho naenda faza, mimi nitakaa hapa nitafanya nini na likizo hii faza yangu?
Na hata hizi usiku.
Sawa.
Kweli fadhili mfadhili mbuzi binadamu akikubuzi utamu na mchungu. Nimejitolea kukaa naye kama ndugu yangu, kula yake malazi yake.
Leo ni zuri sana. Nadhani umelielewa. Unapokuwa na imani, ukiwa karibu na Bwana, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Sawa eh? Wala kutakuwa hakuna ugumu wa aina yoyote. Imani kitu muhimu sana. Kwa uvumilie.
Ha dada, nashukuru, lakini leo kidogo moyo wangu una amani. Lakini nyimbo ya leo ngumu.
Wewe unaona ngumu kwa sababu hauji kanisani, ndio maana unaona ngumu. Lakini kama unakuja mara kwa mara kanisani, wala hakuna jambo gumu.
Natamani dada kuja kanisani kila siku, lakini majukumu.
Sawa, lakini unapopata nafasi, jitahidi wewe unakuja kanisani.
Sawa dada. Kwa hiyo basi niwahi mimi nikapike pike. Si unajua pale nyumbani niko peke yangu.
Sawa, mimi nakutakia Jumapili njema.
Haya, kwa heri.
Unasemaje?
Nakupenda.
Wewe unanipenda mimi?
Samahani.
Unanipenda kivipi labda? La, ngoja kwa jiweke wazi labda kunipenda penda kwako wewe mimi unanipenda kivipi?
Mimi nakupenda wewe mwenyewe. Uwe mpenzi wangu kama utajali.
Nini wewe? Hey, jamani. Yaani wewe tena mimi niwe mpenzi wako. Wewe dada, wewe una akili timamu? Wewe mzima kabisa? Una akili zako? Na mimi nahisi wewe utakuwa umetumwa, afu wewe ni jini, tena wewe ni pepo kabisa. Yaani vile viela vyako kunipa siku ile vila kitatu kwenda kumsaidia mamangu, ushaona mimi umeninunua. Wewe umeninunua mimi.
Hapana.
Sio wewe umeninunua mimi. Mimi sinunuliki. Sinunuliki nakwambia tena wewe. Hivyo viela vyenu vya urithi mvua baba zenu mmeweka bondi, mnatumia tumia vijana hapa mjini hapa kuwaua, mimi sifi. Siwezi kuondoka na kilo 2. Siwezi kuzikwa na wewe. Wewe. Tena sikia nikwambia dadangu, nilikuwa nakuheshimu kama dadangu hakuzaliwa. Kwa sababu heshima umeishusha kuanzia leo hii. Utakaponikuta nitakutana kule kule, pita huku. Nitakutandika makofi tena hata kama hapa kwako nitakutandika. Kule ukiona mimi nakuja kupita kule kabisa. Nitakutia vibao siku nyingine. Tena usije ukarudia. Upumbavu na viera vyako kesho kutwa nakuletea. Hebu kwe usije ukanitafuta jina langu kila ukisema hivyo mpumbavu mkubwa. Wewe unakielewa kila.
Zahaba bwana Bumbuazi.
Hapa nikwambie tu kwamba wako salama na wako shwari kabisa.
Asante. Mimi mleta ushoga yangu hapa. Ana matatizo amefika hapa. Hebu msikilize.
Ehe, nakusikiza dada.
Yaani mimi nilikuwa na matatizo sana. Kuna kijana nampenda sana, lakini cha ajabu yeye hanipendi. Sasa mimi shida yangu ni kwamba nataka unisaidie ili yule kijana aweze kuwa wangu awe hapa. Na ninavyosikia yule kijana na mke wake, sasa nitampataje pataje yule kijana? Nishamsaidia sana lakini haonyeshi ushirikiano na mimi.
Labda tu nikuhakikishie kitu kimoja. Unajua sijui kuna wanaume wengine wameumbwaje. Unaanzaje mtoto kama huyu kwanza? Unajua wakati atoka kuna kusema huyu anakuja Liana. Mimi nikuhakikishie kwamba ni tatizo dogo tu ambalo halina tatizo.
Umeona eh?
Okay, sasa labda hey. Hey, hey, hey. Hey. Mambo zako?
Salama tu.
Naitwa Shinji Okazaki kutoka Japan. Kushung jing ichung kang ji xing ong jing xi.
Anakusalimia.
Ah, salama salama.
Lako dogo sana. Na linatibika.
Twashukuru.
Mkono. Nisikilize kwa makini sana masharti yangu. Kwa makini sana. Shika nazi mkono huu. Nazi hii uende katikati ya barabara. Njia panda. Ambayo njia panda hiyo wanapita watu wengi sana, na yeye huyo mtu unayemkusudia ndio njia yake kubwa. Umeelewa? Tena saa 6 mchana kwa ukweti.
Nakuelewa.
Kwa ukweti. Ukafanya mambo yako. Kama heshima fanya yangu fanya yako. Unajua usimuone aibu kiamua lako, sawa?
Sawa. Sawa.
Kabla hujaivunja inazi, toa maneno yako matamu. Wewe bwana, hakikuona tunapata mshtuko. Ushanifahamu?
Sawa.
Bado maana kazi ninavyoona si ndogo, maana yule bwana alifanya msimamo sana. Alifanya anampenda sana mkewe.
Sawa.
We acha tu. Amuumiza rafiki yangu nakwambia.
Sasa hiyo dawa hiyo, hakikisha asubuhi ngwi anaamka, unamtilia kwenye ndoo yake ya maji. Hakikisha sikuone mtu. Yaani huku unaongea maneno yako, sio kavu. Sawa? Hakikisha usikosee masharti hata ile. Umeelewa?
Sawa.
Ehe.
Itabidi hapo acheze movie ya Kichina.
Hapo hainihusu mimi tena.
Sasa mimi yule bwana sikai naye. Alafu hata napokaa sipafahamu. Sasa nitaweza vipi kuitia hii dawa kwenye maji?
Wewe dada una pesa. Fanya kila kitu, chochote kinachowezekana ili mradi hilo swala langu lifanikiwe. Sawa?
Sawa.
Kwa hii haina tatizo. Hata ukimshirikisha mtu haina tatizo. Lakini hiyo kuweni makini.
Bwana tushafika kwa huyu, hakuna kitakachoharibika.
Hilo limekwisha.
Kweli.
Twashukuru basi sisi twaenda.
Asante. Haya kabisa.
Kwa hiyo shilingi ngapi labda?
Chochote ulichokuwa nacho.
Kweli.
Sio chokuwa mimi ninafanya vitu ninauwaka navyo yo. Yaani mimi nafanya vitu ninauwaka navyo.
Kweli. Lakini kweli atakuwa wangu?
Au hata kwa wako huyo. Kuna siku alikuja jamaa mmoja amemletaga yule lau. Akakuja kwa kamera yangu mbovu kifuniko kwa wote wewe. Kifuniko bora kipo hapo hapa kioni.
Basi sawa. Yeah.
Ah, si twaenda basi.
Haya haya.
Haya baba, majibu yakiwa mazuri tutakuja.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Kweli.
Nzuri?
Asante. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ujue nini? Jana juzi, sawa. Katika pita yangu huko mtaani nilikuona katika banda fulani hivi kama sikosei. La Loki.
Ah, Loki yule shemeji yangu.
Hey.
Yule pale kamuoa dada yangu.
Hey. Eh?
Tunakaa kile kibanda kile yeye anauza mkaa. Sasa mimi sometimes huwa nakaa na kumsindikiza mkaa. Tunakaa bondeni kule kwa mama Ziki tena.
Sasa ni vipi? Kwanza umekula?
Ah, asubuhi nilikula chapati moja na madebe mawili ya chai. Sasa hivi saa 6 njaa inauma kweli.
Njaa nakuuma. Basi sikia, ngoja nikupe hela ukale. Haya, hii hapa. Sawa. Hiyo hela unatakiwa ule, sawa. Ila nina kazi yangu hii moja natakiwa unifanyie. Mimi nitakuomba kitu. Sawa. Naomba unisaidie. Ndio maana nimekuita wewe kwa sababu sijaona watu wengine mpaka nimekuita wewe, si ndio? Na naomba uitunze siri hii. Sawa. Endapo utaitoa hii siri, nitakufanyia kitu kibaya sana. Mimi na dawa yangu hapa. Hebu kwanza hii dawa. Sawa. Ah, sikiliza, sio mpe Loki. Hiyo dawa hiyo, sawa. Kesho asubuhi. Umenielewa? Kesho asubuhi hakikisha shemeji yako anavyoamka. Kwenda wapi? Kuoga bafuni. Hiyo dawa uitie katika ndoo. Umenielewa?
Kesho asubuhi anaenda kuoga. Hiyo ndio akafanyaje? Akaoge. Sawa. Ukisema kweli, kwanza umesema yeye ampendi dadako. Kweli eh? Basi ndio hivyo, naomba ufanye hivyo. Ukifanya hicho kitu, njoo nitakupa zawadi moja nzuri sana.
Kweli?
Sana. Yaani nitakupa pesa nyingi zaidi ya hiyo nilokupa.
Sawa. Basi mimi nikajua labda zile soda ambazo zina rangi ya maji ya hapa kumbe maji. Siku nyingine kija nipe soda.
Velo. Kwangu. Leta sabuni uitiki.
Tenda wema uwe na daima. Nataka nyiwe na tende wema ili niwe na mazali mazali.
Mama, wewe nazali wewe.
Watoto wazuri kama nyinyi muwe mna mazali mazali, mazali zalina.
Ehe, bwana sikiliza. Ile shangu ya kutuma umeifanya?
Ah. Ona unauliza ndevu kwa sangu. Mimi nimeshamaliza kazi.
Ndio maana nakupenda.
Mie?
Sasa sikiliza, yote 9 10. Unasikia? Mimi nina mpango mwingine. Umeona? Mimi natoa dawa, nifanyaje? Na zile nikakunje katika lodge ambayo unakuta yeye. Lakini mimi sijui sehemu gani anapitaga njia yake.
Yule anapenda sana kupita nyuma.
Nyuma?
Anapenda sana kupita njia ya nyuma yule.
Nyuma gani tena hiyo?
Kuna njia moja ya nyuma hivi. Ipo barabarani kwa nyuma yetu kule. Sawa, anapenda kupita. Mimi nakupeleka. Na hivi nakwambia naweza kaikojana anakuja. Twende nikupeleke njia ya nyuma.
Kweli?